2026. Bwana Yesu asifiwe jamani. Karibuni sana katika ujumbe wa matumaini katika mafundisho makuu. Na mafundisho yetu makuu ya wiki hii yanahusu ujio wa Yesu mara ya pili. Ujio wa Yesu mara ya ngapi wapendwa? Wa pili. Basi tuombe tunapoanza kipindi chetu. Mtakatifu Mungu wetu, tunaomba hekima itokayo kwako, tufundishe kwa neema yako, kwa jina la Yesu. Amen. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 8, tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 1977. Kwa hiyo tunazungumzia karibu miaka inaenda 49 wakati jambo hili linatokea ambalo tunaenda kulisema. Tarehe 20 mwezi wa 8, wanasayansi kutoka Marekani waliamua kutuma chombo angani kwenda kuchunguza sayari mbili. Kwa hiyo wakakiandaa chombo, na ilipofika saa 8 tarehe 20 wakaamua kukituma hicho chombo. Kwa hiyo kikaenda wakitegemea kwamba baada ya miaka miwili, sisi wengine unasafiri siku moja, unasafiri siku mbili, lakini wenyewe wanasema baada ya miaka miwili hichi chombo ndo kitafika sehemu ambako wanatamani kwenda. Na kilikuwa kinaenda kwenye sayari inayoitwa Jupiter au Sumbula. Ukiwa hapa kwetu hapa duniani unapita sayari moja alafu ndo unaifikia. Unachukua miaka miwili kufika mpaka kwenye hicho chombo, kwenye hiyo sayari. Kwa hiyo mwaka 1979 kweli chombo kikafika. Sasa hicho chombo kilipomaliza kazi hapo, wakaona sasa, hebu ngoja tuangalie huko duniani kukoje, huko ulimwenguni mwingine huko kukoje huko. Kwa hiyo wakakituma tena, hebu endelea na safari, nenda. Kumbuka ilikuwa ni mwaka 1977 ndo kinatoka duniani, 79 ndo kinafika katika sayari. Lakini watu wa Bwana, mpaka sasa hivi tunapoongea, leo tarehe ngapi? Tarehe 10 na ngapi? Tarehe 10, tarehe ngapi? 10 na ngapi? 10 na 10, 10. Tarehe 10 mwezi wa ngapi? Wa 8. Kimebakisha tu siku 10 kifikishe mwaka wa 49, bado kinatembea. Spidi yake kinapotembea, kama ukikipanda hicho chombo ukiwa unaenda Dar es Salaam ukitokea Itigi, unatumia sekunde 32. Zile ta ta 32 unafika. Ukiwa unatoka hapa kwenda Arusha unatumia sekunde 21 tu umefika. Acha masaa, acha dakika, sizungumzii dakika, sekunde zinazomulika mulika hivi. Ukisema ngoja niende hapo Singida, yaani kama unaagiza mtoto nenda akachukue chumvi, yaani kabla hujamaliza chumvi ameshaenda na kurudi, maana ni sekunde 6 unafika Singida. Kwa hiyo wakati kachukua amefika Singida mjini na amerudi. Lakini mpaka sasa hivi watu wa Bwana, hicho chombo bado kinatembea na hakijafika kwenye nyota hata hii, hata moja. Bado. Yaani ninachotaka kuambia hivi, hii dunia ni ulimwengu ni mkubwa kuliko tunavyojua. Yaani mpaka sasa ukiwa kwenye hicho chombo sasa hivi, kama mtu angekuwa hakina mtu, kama kungekuwepo na mtu, dunia haionekani sasa hivi, haionekani maana ishafutika. Sisi tunaosema tunakula dunia, tunakula nchi, maisha yanaenda hapa vizuri. Sikiliza, ukiwa kwenye hicho chombo sasa hivi hakionekani, maana dunia unapotoka hapa ni kubwa, ni inazidi kuwa ndogo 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 mpaka inakuwa kama kanyota, mwisho akaonekana. Hicho chombo kilikuwa na baadhi ya vitu, kina muziki, nyimbo za wakati huo mwaka 77 zenye dakika zinazoenda 100, Zina lugha 55 mbalimbali hapo. Zina picha zaidi ya 100 za Waafrika. Ukiangalia kwenye hizo picha utakuta kuna Mwafrika anajenga, kuna nyumba za nyasi. Wakati mwingine kuna Mwafrika anakimbia, unaona kuna Mchina ananyonyesha, mwingine anafundisha mtoto, ameinama hapo anafundisha mtoto. Wakasema kwamba kama kutakuwa na wanadamu huko sehemu nyingine huko hicho chombo kinakoelekea, watajua kwamba hapa huwa kuna sehemu inaitwa duniani na kuna watu wanaishi. Lakini mpaka sasa hawajakutana hata na kanyota kamoja. Kwa hiyo watu wa Bwana, tunaposema Yesu anakuja, naomba nizungumzie kibinadamu, Pastor Ngoi, samahani, utanisamehe. Kibinadamu, lakini sio kwamba eti kibinadamu sio kwamba tuna umuhimu sana. Yaani hapa ni kwamba sisi tuko kama sisimizi, ndio maana unaona dunia ni kubwa, ndio maana tunaona kama Yesu anaitetemekea sana. Ni upendo tu na rehema zake tu basi. Sio kwamba eti yani Yesu bila yeye, yani bila sisi hapa Yesu apumue, yani kama anapumua, nasemea kibinadamu. Yaani maisha kwamba haishi vizuri, kwa sababu ukitoka hapa duniani tu ni kapunje. Yaani kiasi kwamba hata na mimi na wewe ukiangalia Yesu anakajalija haka kadunia, haka hata hakapo. Akifanya kashapo, yani kashatoka tayari. Lakini bado anabembeleza, anatia moyo, jamani ninakuja jamani, jamani jiandaeni, nakuja, nakuja. Kwa sababu ni kadogo, kadogo mno. Kadogo. Sasa wanaoshughulikiwa sasa wenyewe ndo akina sisi. Hata hatuna huo muda. Hatuna muda kabisa. Watu wa Bwana, ninatamani kuambia kwamba Yesu anakuja muda si mrefu. Na anakuja kwenye haka kadunia ambako ni kadogo kama kamchanga kulinganisha na ulimwengu, kwa sababu anakapenda mno. Kwa sababu anakahurumia. Anatamani tukale maisha huko mbinguni. Maisha huko ya unono huko huko, anatamani tuende huko. Lakini sasa ndio maana analeta hata haya makambi, analeta sikukuu hizi ili jamani atuguse kwamba jamani anakuja. Mtu mmoja asome katika Isaya sura ya 24 fungu la kwanza hadi la 6. Isaya 24 fungu la kwanza hadi la 6, kuna mambo ambayo tunaambiwa. Wanadamu sisi tunajisahau sana. Tunaona kana kwamba sasa hivi ndo tuna maisha ndo yanaenda vizuri. Yaani tunaona kama Yesu hana mpango wa kuja kwa sababu sasa hivi mambo ndo yako vizuri. Kama kuna Biblia huwa ziko humu, kama kuna hapa Itigi huwa kuna Biblia, naamini huwa zipo. Na hizo Biblia zina kitabu kinachoitwa Isaya. Ninaomba tufungue fungu la 24, sura ya 24 fungu la kwanza hadi la 6. Ndio.
Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu,
Bwana Isaya anapoangalia kiunabii anaona mbele kana kwamba tayari ishafanyika, kwamba Bwana ameifanya dunia kuwa kama mwanzo ule anaposema nayo dunia ilikuwa ukiwa tena utupu kabla Bwana hajaanza kuiumba. Kwa hiyo anasema Bwana anapoiangalia dunia hii, Yesu atakaporudi huko, maana kuja kwake ni hakika, ameifanya dunia kuwa tupu.
fanya ukiwa, kaipindua na kuwatawanya wakaao ndani yake.
Yaani ameipindua na kuwatawanya. Ngoja tuseme jambo hili jamani. Yaani huu ujio wa Yesu sio wa Adventista wa Sabato tu. Yaani kikubwa mtu anapua, hata kama wengine hawana pua, lakini popote anapopumulia sawa. Hata kama wengine hawana macho sawa, ni kweli. Yaani yeyote ambaye anaitwa mwanadamu, hata kama ni kipisi, yeyote ni mwanadamu, ukimwangalia na sura ya mwanadamu, yeyote anahusika na ujio wa Yesu. Kwa sababu anasema wanatawanywa wote walioko duniani. Yaani sio nani, sio nani. Ndio maana ujio wa Yesu sio wa kwetu tu, ni wa kila mwenye pumzi ya uhai.
Ndio maana anasema anawatawanya wakaao ndani.
Na itakuwa kama ilivyo hali ya watu,
Na kama sasa hali ilivyo sasa, wakati Yesu anakuja, wakati maisha yanavyozidi kuendelea, sisi tunavyoangalia teknolojia, Mungu anaangalia kitu kingine. Kama ilivyo hali ya watu,
ndivyo itakavyokuwa hali ya kuhani.
ndivyo hata kuhani, makuhani wengine. Ndio maana hapo anazungumzia mambo ya manabii wa uongo na vitu vingine, makuhani walivyo.
Kama ilivyo hali ya mtumwa,
Kama mtumwa alivyo,
ndivyo itakavyokuwa hali ya bwana wake.
hata bwana wake ni vile vile. Yaani ujio wa Yesu unahusu yeyote.
Kama ilivyo hali ya mjakazi,
Mjakazi, maanake mtumwa ni wa kiume, mjakazi ni wa kike, dada wa kazi.
ndivyo itakavyokuwa hali ya bibi yake.
Hata bibi yake sio bibi bibi bibi, yaani bibi mama mwenye nyumba, ndivyo atakavyokuwa mama mwenye nyumba.
Kama ilivyo hali ya anuaye,
Huyo anunuaye,
ndivyo itakavyokuwa hali yake auzaye.
yaani ujio wa Yesu unahusu kila mtu, kila mwenye hali yeyote. Ndio kitakacholeta ujio wa Yesu wa haraka ni maovu yanavyozidi kupanda. Ngoja niwaambie jambo moja ili sasa naamini tutaelewana vizuri. Jambo moja kidogo. Katika Biblia sehemu nyingi ukiangalia, Mungu anaguswa na maovu yanapopanda. Mfano mzuri, twende katika Mwanzo sura ya 6 fungu la 5. Mwanzo 6 fungu la 5. Angalia kwamba Mungu anaguswa na uovu unapopanda na kufika katika kiti cha enzi.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Bwana alipoangalia duniani haangalii ustaarabu na ustawi wa watu wa kipindi cha Nuhu. Naomba niwaambie jambo moja. Yaani sasa hivi tunaona kwamba tuna simu, tuna kamera, tuna magari. Unaambiwa hivi kipindi cha Nuhu hawakuhitaji hivi vitu. Yaani yale manjemba yaliyokuwepo kipindi cha Nuhu hayakuhitaji haya mambo, sijui mambo ya mandege yani, kwa sababu teknolojia yao ilikuwa ni juu kuliko sasa hivi. Yaani sasa hivi wakiona kwamba sasa hivi eti tunapambana hata na kasimu, wanacheka hawa nao wanafanya kitu gani hao? Yaani akifufuka sasa akaona, anaona kwamba hawa nao wanafanya kitu gani. Sio kwamba wanashangaa hivi ni teknolojia ilikuwa juu, lakini Mungu anapoangalia anaona maovu ndio yamefanyaje jamani, yamezidi.
ya kwamba kila kitu analoliwaza moyoni mwake ni baya tu.
Kila anapomwangalia mwanadamu uovu unavyozidi katika moyo wake, Mungu akaamua kuchukua hatua. Kipindi cha Nuhu, Mungu anachukua hatua wakati maovu yanapozidi. Yona 1 fungu la 2. Yona 1 fungu la 2. Na ndio maana Isaya, wakati tunafungua Yona 1 fungu la 2, ndio maana Isaya 24 hii tuliyoisoma sasa hivi anazungumzia maovu yanavyozidi. Wakati tusidanganyike na namna utandawazi unavyozidi. Mungu anaangalia dunia inavyozidi kuporomoka katika hali ya kiroho. Ndio hicho tu, tusiadaishwe na haya mambo tukadhani kwamba sasa hivi ndo sasa hivi ndo pamechangamka. Hamna. Yaani umeme ukifika nyumbani usiseme kwamba Bwana atatulia kwa sababu umeme umegunduliwa na umefika nyumbani kwangu. Ukaenda dukani ukanunua simu ya smart ukaanza kuperuzi na kukawa na maTikTok na mengine, usije ukasema kwamba sasa Mungu haji, Yesu haji kwa sababu utandawazi sasa hivi ndio sasa hivi amezidi kutubariki. Ukiona hivyo angalia hali ya kiroho jinsi inavyodidimiza. Yesu anakaribia kurudi. Yona 1:2
Yona 1:2 inasema, ondoka uende Ninawi,
inasema, ondoka, ondoka uende pale Ninawi, ule mji mkubwa,
mji ule mkubwa, ukapige kelele
ukapige kelele kati yake.
juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Uovu umepanda. Yaani Mungu anaguswa sana na maovu yanapopanda. Na maovu yanapopanda, Mungu huwa anachukua hatua. Nyie mnakumbuka kipindi cha Sodoma, Mungu alishuka mwenyewe akasema, ngoja nione ninachokiona ndivyo kilivyo, ngoja nikaone jinsi je ilivyo ndivyo ilivyo. Ninajaribu tu kuwapa sehemu ambako tunaona kwamba ujio wa Yesu uko karibu sana, bila kuangalia teknolojia, ni kwa kuangalia namna uovu unavyozidi katika dunia hii, maadili yanavyozidi kuporomoka, Yesu anakuja. Na ndio maana hata Wakanaani hao wanapotolewa pale Kanaani, kwamba Mungu anawatoa Israeli Misri kuwapeleka Kanaani na kuwatoa wale wa Kanaani, haikuwa tu imetokea. Mungu aliangalia uovu ulipopanda. Soma Mwanzo sura ya 15 fungu la 13 hadi 16. Mwanzo sura ya 15 fungu la 13 hadi 16.
13 anasema, Bwana akamwambia,
Anasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
ujue hakika ya kwamba uzao wako
ujue hakika ya kwamba uzao wako
utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
utaenda sehemu huko Misri, utaenda kutulia huko katika nchi isiyo yake.
watatumikia watu wale,
Watateseka kule, ndio
nao watateswa muda wa miaka 400.
watateswa huko muda wa miaka 400 kule Misri.
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu,
Aha. Nitawahukumu.
baadaye watatoka na mali mengi.
Sawa, ndio,
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani,
ndio.
utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado.
Aha. Yaani Ibrahimu yuko pale Kanaani wakati anaambiwa haya maneno, anaambia Ibrahimu, ili uje kuirithi hii nchi hii hapa, ngoja utakuwa hapa, hana hata Isaka, hata bado hajapata hata mtoto. Wewe utapata watoto, utakuwa na uzao, lakini mpaka uje Kanaani hii ni mpaka uovu wa Waamori ujae. Yaani ngoja niwaambie jambo moja, unapoona Yesu bado mpaka sasa bado hajaja, kuna kipimo bado hakijafika cha uovu. Kikifika Yesu anakuja bila kuambia. Sasa ole wangu wewe na mimi, ole wa mimi na wewe, ole wa nchi na bahari. Huo uovu utimizwe hata kwangu pia, na mimi nikawa sababu ya kutimizwa kwa ule uovu. Ndio maana tunapojifunza haya mambo, na jana tuliambiwa na Pastor Bureta tuwaalike majirani, ili wakati uovu wa ulimwengu unapozidi kupanda tuwe sehemu salama, maana hii dunia inaelekea kwenye maporomoko. Ukiangalia katika Biblia, watu wa Bwana, Agano la Kale ambayo tunaona ni kama vile la zamani kidogo, lakini Agano la Kale ndio lenye ahadi nyingi za kurejea kwa Yesu kuliko Agano Jipya. Maana Agano la Kale tu ni ahadi 1518. 1518 zinazozungumzia kwamba Yesu anakuja. 1518. Lakini Agano Jipya ni ahadi 300 tu, mafungu 300 kwamba Yesu anakuja. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Yesu jamani anakuja, amepigiwa mbiu tangu enzi za manabii ya kwamba anakuja. Na ni kweli Yesu anakuja si muda mrefu. Ndio maana hata katika Matendo sura ya 3 fungu la 19 na 21 kuna maneno hapo ambayo tunaambiwa. Matendo sura ya 3 fungu la 19 hadi 21. Matendo 3 fungu la 19 hadi 21.
Tubuni basi mrejee,
Jamani, tubuni mrejee,
ili
Dhambi ziweze kufutwa,
Apate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana,
ili zije nyakati za kuburudishwa atakapokuja Bwana.
apate kumtuma Kristo Yesu mliyewekewa tangu zamani,
Yaani yule amtume Yesu mliyewekewa tangu zamani.
ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zama za kufanywa upya vitu vyote zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Aha. Kwamba apokelewe mbinguni, maana yake pale Yesu apae kwanza aende mbinguni, hadi zije nyakati za kufanywa upya zilizonenwa na manabii tangu zamani. Manabii walinena kwamba Yesu anakuja. Watu wa Bwana, ngoja niwaambie jambo moja ninapomalizia. Kwa ujio wa Yesu usiangalie kwa jirani. Kama vile ambavyo kwa Tanzania sasa umeme ukikata mpaka uangalie kwanza kwa majirani. Na huko wamekata. Wewe mama Sara, umeme kwako upo? Hakuna. Basi umekata sehemu nyingi. Ujio wa Yesu sio hivyo. Ujio wa Yesu, anza kuandaa moyo wako kwanza wewe na mimi. Yaani ukiona umeme unakatakata kwangu, usianze kuangalia kwa jirani kwamba bwana na yeye bado tu anadunda na anafanya moja mbili, bwana bado yupo, mbona anaishi tu. Yesu haji sasa hivi bwana, bwana hata na huyu anafanya hivi. Usiangalie huko, angalia kwako kwamba hivi mimi kweli niko tayari kweli kuangalia kumsubiri Yesu ili Yesu akija hapa sasa hivi hapa nitakimbia kwenda mbali au nitakimbia kusema kwamba Bwana ulikuwa wapi? Watu wa Bwana, Mungu atusaidie sana katika jambo hili. Siku ya leo ilikuwa ni utangulizi tu katika somo hili na mafundisho haya ya wiki nzima ya kwamba ujio wa Yesu ni hakika, lakini Yesu atakuja pale kikomo cha uovu kitakapofika mwisho, na Bwana atasema imetosha, ngoja niwachukue utakatifu wangu wa Itigi. Mungu awabariki. Tusimame tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tusaidie kuelewa ya kwamba Yesu anakuja upesi. Tusaidie kuyatengeneza maisha yetu tufanane na wewe. Tunaomba yote ni kwa jina la Yesu. Amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Tunasemaje kwa somo lililopita? Naamini tumebarikiwa.
Bwana ni mwema wakati wote. Jamani, mbona mmepoa sana? Makambi ndio yameanza hivyo. Bwana ni mwema wakati wote. Tujitahidi kuchangamka, tujitahidi kufurahi, ndivyo makambi yetu.